Bizi Babylon, Bizi Lama.
Nanga litete, nanga litete kama kawaida.
Inakuwaje kaka? Gudi. Kaka, mbona huonekani?
Fresh kabisa. Da baba harakati, si unajua trip town, trip Congo, trip Zambia, trip Burundi, Rwanda.
Ah, sasa hivi chuma inanyanyuka. Ah, ndo maana bwana.
Inanyanyuka hizo nchi zote hizo. Hata hivyo unavyoona.
Eh, ndio.
Nimetoka Kenya hapo. Chapu nikasema nimeshusha mzigo hapo, nikasema ngoja niingie mtaani kwanza mara moja niweke mambo sawa afu nisepe.
Sasa Bizi, sisi wanaume na wanaume tunasaidiana kwenye vitu vyetu. Mdogo wako mpambanie. Kizigo kamaliza chuo, yupo tu hapa.
Ah,
Ana mbele, ana nyuma, ana mtikasi wowote.
amuna hilo swala faster tu mzee.
Eh, eh.
Alafu sikiliza sasa nikwambie kitu kimoja.
Eh.
Unajua mimi nitakuwa naye karibu.
Eh.
Unajua ninavyoenda ruti ndefu hizi, kwenda kurudi, kwenda kurudi, ndani ya safari tatu tu.
Eh. Eh.
Idea atakuwa amepata fresh na gari atakuwa anasukuma.
Eh, yani mimi ninachokitaka umchukue apate uzoefu, ajue changamoto za barabarani, awe dereva kama wewe. Kwa sasa hivi awe utingo, lakini hakikisha unamtuma kila kitu, kama kupika, kama kufanyaje, eka jiwe, eka nini, vyote vile ajue.
Ndio. Basi hilo swali limeisha nanga wote.
Kizigo!
Eh, brother.
Kizigo!
Eh, chakula tayari.
Njoo, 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 njoo.
Tayari.
Salimie bla zako.
Ah, brother vipi?
Inakuwaje kizi?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh.
Naona umemaliza mzee.
Eh, ah, tupo bwana.
Fresh.
Sasa nilikuwa naongea na Bizi hapa.
Eh.
Wewe umemaliza chuo, una degree yako, lakini uko mtaani, uingize hata buku.
Eh.
Huyu bwana anasafiri na magari makubwa. Eh, sio hapa ndani ya nchi. Nje Rwanda, Burundi, Kongo ndo anakoenda huyu. Nikasema akupe kwa sababu sana anasafiri mwenyewe, wewe unakuwa pale kama kifurushi chake.
Kani boy.
Eh. Afu safari mbili tatu unatafutiwa leseni unapewa gari.
Brother anataka kunitoa sadaka sasa.
Eh?
Yaani brother umenichoka kiasi mpaka kunitoa sadaka brother.
Kwa nini?
Yaani mimi ninge kwenye magari makubwa. Unajua unakutana na vitu vingapi hapa? Au tayari na majini hawa. Hizi kazi ngumu brother. Hebu fikirieni bwana.
Ah, Bizi, shukrani kakaangu.
Eh.
Sasa sikiliza, kama utakutana na mchele huko unauzwa 900, mwisho buku niambie.
Hamna shida. Eh. Eh. Nenda.
Maharage ukiona yanauza 2000 niambie.
Eh. Nenda Zambia nikirudi napitia Kyela pale na kukusanyia mzigo.
Eh. Sawa sawa, simu yako ite.
Basi poa brother.
Hamna shida kaka. Poa poa mdogo wangu.
Shukrani kaka.
Poa.
Haya, haya poa.
Shukrani sana.
Basi ukipata kazi za ofisini fresh.
Njoo, njoo, njoo.
Chakula tayari.
Wewe ndio uwezi kazi ngumu.
Asa kazi ya malori brother.
Si ndio kazi ngumu zile unaweza kukutana na majini usiku, ile kwako changamoto.
Mimi nimesoma brother. Eh.
Ah, sawa, sasa nilikuwa nakwambia kitu kimoja. Weka hapa nyumbani. Hakikisha unakunywa chai asubuhi, unakula mchana, unakula usiku. Hadi utakapopata mume wa kukuhudumia, sawa?
Ah.
Eh, pambanie hiyo. Pambania ndoto yako hiyo kaka.
Ah. Da.
We kazi ngumu huwezi kaka.